Yes, mambo vipi watu wangu? So story ambayo iko leo ambayo inatembea sana ni kuhusiana na Binti Kiziwi. Kabla ya yote kabisa nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe at Jamjicho, Jamjicho hapo chini kwa kubonyeza hiyo alama ya kengele utakuwa umesubscribe, na kila taarifa mbalimbali zinapokuwepo zinaingia basi mjini ambazo zinakuwa zinaendelea, sisi tunaendelea kukuhabarisha ni nini kinaendelea na kimeishia wapi na nini kinakuja. So stay with us. So story ambayo tuko nayo kama nilivyokuambia hapo awali ni kuhusiana na Binti Kiziwi. Labda tujikumbushe tu Binti Kiziwi ni nani? Binti Kiziwi ni moja kati ya video vixen wakubwa sana ambao walipata majina makubwa sana miaka 2000 mwanzoni mwanzoni. Hii ni kutokana na kushirikishwa katika moja ya ngoma ambayo ilikuwepo ni hit song kubwa sana katika miaka 2000 mwanzoni ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Binti Kiziwi. Ngoma hii ni ya msanii ambaye anaitwa Z Anto. Baada ya ile ngoma yake ya Mpenzi Jini, nadhani wengi tutakuwa tunaifahamu, basi ngoma iliyofuata ilikuwepo ni Binti Kiziwi, na ngoma hiyo ilipelekea huyo binti kuwekwa humo ndani katika video yake kama video vixen, na kutokana na jinsi ambavyo aliweza kushiriki vizuri katika uhusika wa ile nyimbo ya Binti Kiziwi, mwisho wa siku watu waliweza kumpachika jina hilo Binti Kiziwi. Mwisho wa siku watu wakajikuta jina lake halisi hawalifahamu, ambalo jina lake halisi anaitwa Bibie Sandra Khan, ambaye pia ndo tumembatiza jina tunamuita Binti Kiziwi. So Binti Kiziwi alikuwepo kidogo kimya kwa muda mrefu na mpaka saizi bado hajatokea sana kwenye vyombo vya habari kuweza kuelezea moja mbili tatu ambazo alikutana nazo. Ila ni kwamba mwaka 2012 kama mtakuwa mnakumbuka, aliweza kukamatwa nchini China kule ambako mwisho wa siku alifunguliwa mashtaka kwa kosa ambalo inasemekana kwamba alikuwa anasafirisha madawa ya kulevya, na alipohukumiwa basi wakatoa hukumu ya muda wa miaka 8. So kuanzia 2012 mpaka mwaka 2019 Disemba ndipo kifungo chake kilipokwisha, na mwezi huo huo Disemba aliweza kurejea nchini Tanzania. Japokuwa alirejea Tanzania, lakini alirejea kimya kimya sana. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwepo nadhani hawana habari kwamba Binti Kiziwi yupo nchini. So kwa taarifa zilizopo kwamba Binti Kiziwi amesharejea salama na amemaliza kifungo chake, yupo nyumbani kwao. So kitu chingine labda kitu cha kukumbusha ni kwamba pia Binti Kiziwi pia aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Z Anto. Napozungumzia Z Anto ndio yule yule msanii ambaye alikimbiza na ngoma yake inayokwenda kwa Mpenzi Jini, Kisiwa cha Mape, Kisiwa cha Malavidavi, Imani Sina Moyoni. Hizo ni baadhi ya ngoma zake ambazo zilikimbiza sana, bila kuisahau Binti Kiziwi yenyewe iliyopelekea Sandra kuitwa Binti Kiziwi. So hivi karibuni pia Ijumaa iliyopita Z Anto alikwenda kumtembelea Sandra nyumbani kwao, namaanisha huyo Binti Kiziwi kwenda kumjulia hali kwamba anaendeleaje, ni muda mrefu. So kama kawaida mtu wangu, stay with us. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama hiyo nyekundu ya kengele kwa kila taarifa mbalimbali ambazo zitakuwepo zinatokea town hapa. Tunaendelea kuwa wa kwanza kabisa kukuhabarisha, kukupa pia na feedback ni nini kimeendelea. So wewe unachotakiwa kufanya tu ni kudondosha comment yako, toa maoni yako, pia usisahau kugonga like, kucomment pia ikibidi unaweza pia ukashare na watu wengine. Stay with us.